Tunapenda mawimbi ya lugha katika KUTV.
Karibu tena mtazamaji, tungali hewani na leo hii tunajibu maswali yenu ikiwa ni kama mdahalo mpevu. Hapo awali tumeangazia ikiwa je, mwanamke huolewa ama huoleka, na vilevile tukaangazia ukanusho wa tunaishi na tunaisha. Sasa walimu, ningependa tuweke paruanja ama waziwazi ikiwa tunasema je, ni magunia 50,000 ya mbolea au ni mbolea magunia 50,000? Papo hapo je, tunasema amekula sahani mbili za ugali ama amekula ugali sahani mbili?
Mi kulingana mimi naona kama sahani mbili za ugali. Manake hajaangalia kiasi, lakini ni vifaa ambavyo vimewekwa hapo hivyo.
Naam. Kwa hivyo kwenye hii sentensi tutasema ni sahihi kusema magunia 50,000 ya mbolea au utasema mbolea magunia 50,000?
Kulingana mimi naona ni magunia 50,000 za ya mbolea.
Kwa hiyo tuseme ni magunia 50,000 ya mbolea au mbolea magunia 50,000.
Lakini yote tu ni sawa.
Yote ni sawa.
Kulingana mimi yote ni sawa.
Naam. Wacha tusikie kutoka kwa Mwalimu Jasper.
Hakika hiyo ni sentensi yenye utata.
Naam.
Lakini mimi ningechukua juu ya hilo la kwanza ambalo ulisema ni
Magunia 50,000 ya mbolea.
Magunia 50,000 ya mbolea.
Naam.
Badala ya
mbolea magunia 50,000.
Mbolea magunia 50,000. Kwa sababu ukiangalia vile aina za vivumishi, kuna vile vivumishi vya nomino. Kwa mfano ukisema mwanamke mjamzito amefika hapa, unaweza ukaondoa mwanamke hapo hivyo ukabaki na mjamzito. Mjamzito amefika hapa na ikawa na maana. Lakini sasa hiyo sentensi mbolea magunia 50,000, hata ukiangalia kisemantiki, yani kisintaksia, sio ni kama inaleta maana. Kwa hivyo mimi nitachukua hiyo ya kwanza kwa
Na kuhusu vikombe viwili vya chai na chai vikombe viwili ama sahani mbili za ugali na ugali sahani mbili, je, utasema nini?
Ugali sahani mbili.
Naam.
Na sahani mbili za ugali. Lakini kwanza ningechukua sahani mbili za ugali, ningetofautiana kidogo naye kwa sababu hapo kuna aunganifu.
Naam.
Au kihusishi cha aunganifu ambacho huonyesha, huleta dhana ya aina fulani ya.
Naam.
Kwa hivyo nitachukua sahani mbili za ugali. Si kwamba ndio ni sentensi tata, lakini ni sahihi kisarufi.
Na kuhusu chai na vikombe tutasema vipi? Alikunywa chai vikombe viwili ama alikunywa vikombe viwili vya chai?
Nitasema alikunywa vikombe viwili vya chai. Si kwamba hiyo sentensi si sahihi. Najua kuna maana mbili ambazo zitajitokeza kuwa ni vikombe viwili vya chai, yani havina chai. Alafu pia maana ya pili inaweza ikajitokeza ni vikombe ambavyo vina chai. Kwangu maoni yangu ni kuwa japo kuna huo utata uliopo, haimaanishi kuwa nikisema nipe vikombe viwili vya chai kwa itakuwa si sahihi.
Sentensi zote hizo ni sahihi. Labda lile ambalo ningesema ni kwamba labda ni nini haswa unasisitiza, ni idadi ama ni ile bidhaa ambayo unasisitiza pale.
Naam.
Hivyo basi kama ninasisitiza ile idadi, nitasema kana kwamba 2,000 kama ni magunia.
Naam.
Kama ninataka haswa nitoe nini, nitoe ama niwasilishe ile idadi ambayo ninaangazia haswa, kwa sababu pale ndio itakuja kuwasilishwa kwa wazi.
Naam. Naam.
Na iwapo nataka kusisitiza kana kwamba ni mbolea ile pale nitasema, nafikiri pale nitaanza na ile mbolea.
Naam.
Kwangu pale naona kile ambacho ungetaka haswa kionekane kwa wazi ama kielezwe kwa wazi ndio utaanza nayo, kama ni idadi ama ni ile bidhaa.
Naam.
Huo ndio mtazamo wangu.
Naam.
Ugali sahani mbili.
Naam.
Ukiangalia sentensi ugali sahani mbili, sasa ukiainisha hiyo aina za maneno hapo hivyo, ugali ni nomino, sahani sasa utasema ni kivumishi cha nomino, haitaleta maana.
Naam. Naam.
Ndio maana mimi msimamo wangu ni kuwa sahani mbili za ugali badala ya ugali sahani mbili, kwa sababu hapo hivyo ukisema sahani haitakuwa na mantiki, ule uamilifu wa sahani hapo hivyo.
Naam. Lakini mimi kwa mtazamo wangu, tukisema kwamba alikula sahani mbili za ugali, pale ninavyoelewa ni kwamba hakula ugali bali alikula sahani, alikula sahani. Ni mimi ninavyodadavua hii sentensi. Tukisema kwamba alikula sahani mbili za ugali, bali tutakuwa tumejikita katika sahani na bali hatujazingatia kila alichokula. Hivyo ndivyo mimi ninavyo maizi. Na vile vile tukisema alikunywa vikombe viwili vya chai, Pale hatujakita katika kile alichokunywa ambacho pale hatakuwa amekunywa chai bali atakuwa amekunywa vikombe. Kwa hivyo mtazamo wangu ni kwamba kile kinachotendewa ama kinachopokea athari kitangulie mwanzoni. Kwa mfano ikiwa ni ugali, basi ugali utangulia, alafu sasa kile kiasi kifuate mbele, ile kiasi kifuate mbele. Kwa mfano kwenye hii sentensi ya magunia 50,000 ya mbolea, mimi mtazamo wangu ni kwamba hizo sentensi zote ni sahihi, lakini zina maana tofauti. Tukisema kwamba chifu wa kata ya Katanga aliiba magunia 50,000 ya mbolea, na tuseme chifu wa Katanga aliiba mbolea magunia 50,000, hizo sentensi ni sahihi, lakini kwa mtazamo wangu kwamba ni tofauti. Tukisema kwamba aliiba magunia 50,000 ya mbolea, pale kila ambacho aliiba ni magunia na wala sio mbolea. Kwamba aliiba magunia 50,000 ya mbolea, huenda aliiba magunia sio na mbolea, ama aliiba magunia yaliyo na mbolea. Sasa tukisema aliiba mbolea magunia 50,000, pale tumejikita, pale tunachosisitiza, tunachorejelea kwa mtazamo wangu ni mbolea. Kile tunachosisitiza alichoiba yule chifu itakuwa ni mbolea. Hivyo ndivyo mimi navyomaizi kwamba tukisema alikunywa chai vikombe viwili, kitu cha kwanza kinachopokea athari kiwe ni chai, alafu sasa kiasi kile kifuate mbele.
Inalingana pia na aina ya sentensi, kwa sababu ukisema alikula sahani mbili za ugali, hali halisi huwezi kula sahani, hali halisi huwezi kunywa kikombe.
Naam. Naam. Naam.
Unakunywa kile ambacho kiko ndani ya kikombe ama kile ambacho kiko kwa sahani.
Ndipo sasa mimi nikasema naam. Naam.
Kwa hivyo pia inalingana na, kwa mfano serikali imeagiza magunia 3,000 ya mbolea.
Naam. Naam.
Kimantiki tu huwezi sema tu ati wameagiza tu magunia pekee, mpaka kuna mbolea ndani yake.
Naam. Naam.
Maanake kuna mbolea iko ndani ya gunia yenyewe.
Naam. Naam.
Lakini sentensi zenyewe naona zote ziko sawa, maana ni sawa.
Naam. Naam.
Na hapo ndo nikakuchachawiza tukisema ugali sahani mbili.
Naam. Naam.
Hapo hivyo sasa kuna ugali nomino, alafu sahani, na hiyo si na nomino ambatano utaunganisha useme ugali sahani. Kwa hivyo hiyo sahani hapo itakosa uamilifu wake kulingana na maoni yangu.
Mimi naona kwamba pale sahani ni idadi ama ni idadi, kwamba ule ugali aliokula idadi ama kiasi ni sahani mbili, kwa mtazamo wangu kwamba sahani itakuwa ni kiasi ama idadi, kwamba idadi haikupungua ama haikuzidi sahani mbili kwa mtazamo wangu. Na ikiwa ni chai, basi kile kiasi kinachopimwa ama kilicho bayana ni vikombe viwili.
Sentensi zote ni sahihi, lakini la muhimu ni nini haswa ambacho ujumbe gani ambao unawasilishwa pale. Kama vile ndugu alivyokuwa amesema hapo awali, kama ni mbolea basi utasema hivyo. Ndio ndugu amesema kana kwamba mzalendo, kana kwamba hakuna uhalisia wa kile ambacho unachozungumzia. Kwa mfano ukisema amekula sahani mbili za ugali, ndio hakuna uhalisia katika hiyo sentensi, lakini pia ni sahihi kana kwamba utasema hivyo, ndio amekula zile sahani mbili, iwapo itawezekana amekula, lakini hiyo sentensi sahihi vile vile hapa bila kujikita kwenye uhalisia wa hiyo sentensi.
Naam. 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 Naam.
Kwa hivyo basi pale la muhimu ni nini haswa unataka kusisitiza ama ni ujumbe gani ambao unawasilisha. Hivyo basi nasema kana kwamba sentensi zote ni sahihi tu.
Kivumishi kinafafanua nomino, lakini sasa ukifatanisha nomino mbili pekee, tuseme ulisema magunia ngapi?
Naam.
Ulisema
Tuseme ugali sahani mbili ama Naam.
ugali sahani mbili. Unaona ugali hapo ni nomino, sahani pia ni nomino ya kawaida au ya jumla. Uchanganuzi hapo inakuwa kuna utata.
Kuna utata. Naam.
Hali halisi inatakana tuwe na nomino kisha tuwe na kivumishi. Kula ugali sahani mbili ama sahani mbili za ugali.
Naam.
Sahani hiyo hiyo sahani pia inaweza tumika kwa wali, inaweza tumika kwa chakula kingine.
Naam.
Kwa hivyo haimaanishi kwamba utakula hiyo sahani ama glasi fulani, wewe pia utaweza kuinywa.
Naam. Naam. Sasa wageni, kabla hatujaenda mapumzikoni, wacha nitangulize swali ambalo liliulizwa. Anasema nitanukuu, naomba uchanganuzi zaidi kuhusu kitenzi kishirikishi kikamilifu na kipungufu. Hili ni swali la Murila Isaac. Naomba uchanganuzi zaidi kuhusu kitenzi kishirikishi kikamilifu kipungufu. Ni swali la Murila Isaac.
Kwa hivyo tofauti kati ya vitenzi vishirikishi vikamilifu na vile vishirikishi vipungufu. Vile vishirikishi vipungufu havina viambishi vya nafsi na wakati. Vitenzi kama vile C, D, U hivyo havina viambishi Vya wakati na vya nafsi. Lakini vile vishirikishi vikamilifu vina viambishi. Kwa mfano neno kwisha, unaongeza neno amekwisha, wamekwisha. Kwa hivyo unaona ile kwisha ni kishirikishi kikamilifu. Lakini vile vipungufu haviwezi kupachikwa viambishi vya wakati na vya nafsi.
Na Mwalimu Jasper.
Jambo la kwanza ambalo tunafaa kujua kwamba vitenzi vishirikishi ni vile ambavyo havionyeshi kitendo kabisa. Kwa mfano ukisema yeye ni mwalimu, hapo hakuna kitendo. Na ameeleza bayana kuwa tofauti iliyopo ni kuwa vitenzi vishirikishi vikamilifu huchukua viambishi tofauti tofauti, ili hali vile vishirikishi vipungufu havichukui viambishi vya nafsi na wakati. Na tungependa kumpa mifano zaidi ya vitenzi vishirikishi vikamilifu. Kwa mfano anaweza akasema mkulima alikuwa shambani.
Naam.
Kwa hivyo alikuwa hapo ni kitenzi kishirikishi kikamilifu. Lakini pale ambapo tutafuatiza hiyo alikuwa na kitenzi kingine, basi itabadilika na kuwa kitenzi kisaidizi. Kwa mfano tutakaposema yeye alikuwa ameenda nyumbani. Kwa hivyo hapo hivyo alikuwa itakuwa kitenzi kisaidizi. Lakini kikitokea kikifuatiza nomino au aina fulani ya neno, basi kitakuwa kishirikishi kikamilifu. Kwa hivyo mfano ni alikuwa, angali, amekwisha na kadhalika. Ili hali vipungufu ni yeye ni, kiatu ki mezani, mtoto yu hapa na kadhalika.
Bimua.
Nikisema kana kwamba Jasper na Mzalendo tayari wametamatisha kwa kueleza kwa wazi, haina haja tukazungumza zaidi ya hiyo.
Naam. Papo hapo kabla sijaashiriwa na tayari naashiriwa na mwelekezi kwamba tuende mapumzikoni. Kwa hivyo tukirudi nitakuwa nasoma baadhi ya maswali mengine ambayo tuliulizwa. Mpenzi mtazamaji, kipindi hewani ni Mawimbi ya Lugha. Kwa sasa na kuacha na kitengo cha maswali 10. Salia papo hapo na uendelee kutazama Mawimbi ya Lugha.
Kwangu mimi Kiswahili naelewa ni lugha ambayo inatumika humu nchini sana sana katika mawasiliano. Utapata humo shuleni wanafunzi wanatumia Kiswahili sana sana kwa kuwasiliana.
Kiswahili ni lugha ya taifa.
Wingi wa ndizi, mandizi. Mandizi.
Mtoto wa ndugu yangu nitamuita mpwa.
Mtoto wa nguruwe kwa Kiswahili anaitwa kivibimbi.
Wanahabari wa Kiswahili najua Swaleh Mdoe.
Lulu Hassan.
Kanze Dena.
Najua wanahabari Rashid Abdallah, Swaleh Mdoe, Abunuwasi
na Rashid Abdallah.
Kuna KTN, NTV, kuna pia KUTV, hata pia KBC pia.